Huwa ni mpenzi mwanamichezo, hasa mpenzi wa klabu kubwa Tanzania, na si wengine tena tunawazungumzia hapa Young Africa. Leo tupo na sajili kubwa ambazo Young African wamezifanya, na pasipo kupoteza muda tutakwenda kuangalia usajili mmoja hadi mwingine. Lakini pia tupo na taarifa nyingine kuhusiana na dabi ya Kariakoo, ni yapi yameamuliwa na klabu Young African baada ya kuitwa na bodi ya ligi. Lakini kama ndo mara ya kwanza unajiunga na channel hii, usisahau kusubscribe na kutambia wewe ni shabiki wa Yanga kutokea maeneo gani na upi msimamo wako. Lakini msimamo wako utauchaje baada ya kusikia ule msimamo ambao Young African wameutaja? Bado utabaki kwenye hatuchezi ngo au utawashauri Young African wapeleke timu uwanjani? Tuanze pasipo kupoteza muda. Young African kama ilivyo ada walimuuza striker wao, kiungo wao mshambuliaji Stephane Aziz Ki, lakini kila mmoja alifahamu ya kwamba Young African lazima ataleta yule mtu wa kurithi nafasi ya kwake au kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki, na ndivyo hivyo klabu ya Young African ilivyoamua kufanya, na wamekwenda ligi mbalimbali kutazama wachezaji, wameangalia option nyingi walizokuwa nazo, lakini usajili wa kwanza namba 10 ambaye anatoka katika klabu ya Young Africans si mwingine tena ni Owen Thembo. Owen Thembo kutoka katika klabu ya Power Dynamos ambapo alikuwa anacheza kule ligi ya Zambia. Amekuwa MVP mpya wa ligi hiyo baada ya kufanya vizuri mno, na hii kupelekea mabosi wa klabu ya Young African kuvutiwa naye na kuamua kumsajili Owen Thembo. Sasa kitu ambacho kimeendelea kuwafurahisha watu kupitia usajili huu ni kwamba Young African wamechagua kwanza option ambayo iko na bei inayoeleweka, lakini pia umri unaruhusu na timing ya usajili wake imekuwa mapema sana, na hii kuwafanya Young African kuwa na advantage nyingine pia ya kupata mtu mwingine wa kuja kuchukua nafasi ya kwake Clatous Chota Chama, ambapo anaondoka kwenda katika klabu ya Azam FC. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa Clement Mzize ambaye naye pia mlango wa kuondoka ni mkubwa zaidi nafasi ya kubaki. Young African wanaangalia option ya kuleta striker mwingine au huyu Owen Thembo, kwa sababu anacheza katika eneo la pembeni kuchukua nafasi ya kwake Clement Mzize, na afu mlisi sahihi wa Stephane Aziz Ki atakuja. Na kitu cha pili ilikuwa ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambayo Young African walikuwa na msimamo mkubwa wa hatuchezi mpaka reforms zipatikane. Sasa Young African wao leo wamekubali wito, lakini licha ya kwamba rais wa Young African yupo Marekani akisubiria uzinduzi wa klabu kwa kombe kubwa duniani la vilabu na atakwenda wawakilishi wake. Sasa upi utakuwa msimamo wa Young African? Niambie. Tuna hapa ni kama tuna beti, utakuwa ni hatuchezi au watakwenda kukubaliana kucheza dabi ya Kariakoo kama viongozi wa bodi ya ligi watakuwa bado wametia ngumu kujihuzulu kama ilivyoelezwa katika maombi ya Young African. Asante, tutakutana wakati mwingine, usisahau kusubscribe.